Nyumbani nishawaambia, nafikiri nimemwambia kocha tukaangukie mbele. Maana ya kuangukia mbele maana yake hatustahili kubakia nyuma. Hapa ni nyumbani, tukishindwa sisi mwe mwenyewe mkaangukie mbele. Sikusema kama tunaenda tunapana mkono, yeye ana timu yake na mimi na timu yangu, lakini malengo yawe mamoja. Sisi tunataka kombe, kila mtu amekuja hapa anataka kombe, lakini sisi tuna ubora zaidi wa kubeba kombe. Kwanza tulibeba ligi. Mungu alitupa huyu mwaka ni wa kwetu. Sijasema kama wengine hawana uwezo, wanaweza wakabeba kama vile sisi, lakini inakuwa ni inapendeza zaidi. Ndio maana nimemwambia tukaangukie mbele. Tunapambana mpaka dakika ya mwisho. Penye Mungu atatujalia kufika ndio hapo, lakini tunaomba tufike mbele huko. Unasema makosa gani umefanya? Makosa, unajua mtu wote anaweza kufanya makosa. Mpira ni game ya makosa. Lakini nilimwambia na siku nyingi acheze. Inaonekana kama na siku nyingi acheze. Kama mtu mwenye yuko na experience, unatumia yani kucheza very simple. Unasikia? Lakini sometimes unajua kama ni binadamu, anapitiwa, anataka kufanya labda zaidi, anasahau kama ana siku acheze. Lakini pole pole atakaye anakuja. Cha lazima ni kuwa mimi kwangu niko na confidence na najua game vile zinaongezeka na akili zake za Mungu alimpa, atakuwa sawa zaidi siku za mbele. Kwanza game mbili, goli mbili. Unatafuta nini kingine jamani? Ndio tumemletea. Hapo sasa hajazoeana na timu. Unasikia? Hajazoeana na timu. Alafu usisahau kama kikosi tunatumia wengi si wale walikuwa wanacheza, walikuwa na siku nyingi hawachezi. Alafu na wengi wako wapya. Alafu na tumebadili kikosi, lakini kila mwana anacheza naye anajitahidi kuelewana naye. Unajua yani ndio mchezaji tunatafuta huyo. Anafanya makosa madogo. Nafasi anapata opportunity ya kutumia, halazi damu anaweka. Ndio tunataka.